Katika vitu hatari na ambavyo huhatarisha sana ukaribu, urafiki, lakini pia na mazingira ya watu ya kukaribiana, kusalimiana, lakini pia kuishi pamoja ni madeni. Hakuna kitu kibaya kama mtu ukawa na deni na mtu alafu asizingatie. Sasa hii imemkumba CEO wa recording label ya Next Level Music kwa maana ya Rayvanny, lakini pia malalamiko haya yakienda moja kwa moja pia kwa director wake anaitwa director Mzava, ambaye kwa namna moja ama nyingine amekuwa akifanya kazi chini ya Next Level Music na amekuwa akishirikiana na Rayvanny katika nyakati nyingi sana. Sasa haya malalamiko yametokana ama yametolewa na Kayumba, moja kati ya hitmakers ambao tumewahi kuwa nao katika kizazi hiki ama katika kipindi hiki ambacho ni cha muziki wa Bongo Flava. Tunamfahamu vizuri kabisa Kayumba katika kazi ambazo ameshawahi kuzifanya, lakini pia amekuwa ni moja kati ya vijana ambao wamekuwa wakijituma sana katika kazi zao. Kayumba tunamfahamu vizuri katika kazi zake kadhaa ambazo amewahi kuzitoa, ikiwemo Mama ni moja kati ya kazi yake bora ambayo huwezi kunipinga. Sasa ameweka vithibitisho na picha inayomuonyesha Bwana Mzava director, lakini pia Rayvanny Vanny Boy na anaonekana hapa, lakini pia na baadhi ya chats ambazo ni uthibitisho tosha ya kwamba yeye anadai kiasi cha pesa. Sasa kabla sijakusomea huo uthibitisho, ngoja nikusomee caption ambayo ameiandika Bwana Kayumba. Amesema hivi: mimi ni moja kati ya wasanii wanaopambania ndoto zao wenyewe usiku mchana pasipo kuwa na recording label yoyote hapa Tanzania. Ni Mungu, media na fans wangu wanaopenda mziki wangu mzuri ndo wanaofanya niwepo masikioni mwa watu mpaka leo. Leo nitawaambia kitu ambacho hamjui na kukijua, hamjawahi kukijua, na nitawaambia kwa nini nimewaposti hawa wawili. Mnamo mwezi wa pili mwaka jana nilikuwa na project yangu ya album inayoitwa Fine Tape. Shake, anasema humo ndani kuna collaboration kadhaa ikiwemo Shake niliyomshirikisha ndugu yangu Rayvanny, na kwenye collabo hiyo nilipaswa kutafuta shilingi milioni 7, kutafuta milioni 7 ambayo niliambiwa na ndugu director Eri Mzava ambaye yeye ndo atakaye shoot video hiyo. Nilimtafutia Mzava milioni 7 na nikamkabidhi ndani ya ofisi za Next Level Music Mbezi Beach kwa kuamini nitapata kitu kizuri cha kuwapa fans wangu. Lakini haikuwa hivyo. Badala yake mizungusho ikaanza baada ya kuwapatia pesa, na ile video tuliyokubaliana haikufanyika mpaka leo hii. Na pesa yangu wakachukua pasipo kuangalia kuwa mimi ni kijana mdogo tena ninaipambania ndoto zangu kwa nguvu zote. Lakini sikuchoka, nikajaribu pia kutafuta uongozi wa Rayvanny na nikaongea nao mara kadhaa, lakini jitihada zangu hazikuzaa matunda na nikaonekana mimi ni msumbufu kwa kudai haki yangu mnyonge mimi. Sasa nimeona ni posti hapa kwenye Insta yangu, sio kuwadhalilisha, hapana, ila nimefanya hivi fans wangu mfahamu kuwa nimezulumiwa, lakini pia serikali ya mama yangu Samia Suluhu Hassan, naomba waliangalie hili, kama kuna msaada wowote wa mimi kupata haki yangu basi nisaidiwe au tushikane mashati, maana nimevumilia vya kutosha, nasubiri haki yangu siipati, tusije onana wabaya. Hivyo alikuwa ameandika hivyo Bwana Kayumba. Sasa ngoja nikusomee baadhi ya vithibitisho ambavyo ameviambatanisha katika ujumbe huu. Kiambatanishi cha kwanza kinasomeka hivi: mimi Eli Mzava nimekubali kulipa kiasi cha pesa shilingi milioni 7 kamili kwa bwana ndugu Ismail Juma Mandoti leo tarehe 4, na anamkabidhi milioni 2 na laki 9, kiasi kilichobaki milioni 4 na laki 1 ni kiasi laki 9 na laki 9, kiasi kilichobaki na milioni 4 na laki 1, milioni 2 nitalipa tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka 2023, nyingine shilingi milioni 2 na laki 1 nitalipa tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2023. Mdhamini wangu ni Nyanda Silas Isangi, akasaini hapo. Lakini pia kukawa na mtuhumiwa ama mdaiwa anasema ni Eli Mzava, naye pia akasaini. Hiyo ni barua ya makubaliano ya mara ya kwanza ambayo Kayumba yeye ameitunza.
Akaja akaambatanisha kingine cha pili ambacho ni kama RB ya Oyster Bay ambayo inasomeka OYB/RB/2926/2023. Afu anasema ni KUJ, maana kama kudaiwa sijui nini, /pesa/NJIA. Alafu ya anasema hapo anasema ni nini ya danganyifu, imeandikwa hivyo ya danganyifu, na muhuri ukagongwa kabisa hapa, ambayo inaonyesha ilikuwa ni RB kabisa kutoka kituo cha polisi. Alafu kilichofuata akaambatanisha na chats. I mean, kilichofuata akaweka picha ya Ellis Mzava ambaye ni director wa Rayvanny, wengi tunamfahamu. Lakini pia akaja akaweka pia picha ya Rayvanny Vanny Boy, na kilichofuata kingine ni chats ambazo anaonekana ni bwana Kayumba alikuwa akichat na Ellis. Akasema naomba jitahidi kakangu unisaidie kwa hili. Akajibu hapa chini akasema subiri tutamaliza. Baadaye uwe ni Mzava ambaye alisema subiri tutamaliza. Mzava akaja, naomba unielewe alafu ukae upande wangu ulinde ugali wangu kwa hili, respect my job. Umeona? Yeye naye akaja akasemaje? Akasema najua kaka yangu mnavyopambana na kuahidi tutashoot wiki ijayo kuja lazima. Hiki ni kitu ambacho alikuwa anachati Mzava pamoja na Kayumba. Lakini baadaye akaendelea, baada ya Mzava kusema subiri tunamaliza, yeye akajilalamika, akazungumza pale ya kwake na Kayumba. Baadaye akaja akaweka alama ya kushukuru. Hiyo inaonyesha kabisa kama ilikuwa ni tarehe za huko nyuma. Lakini tarehe 12 Aprili 2023 akatuma message, mzee wangu vipi hali? Mwanangu, siku zinazidi kukimbia, jambo tunaua. Zikawa blue tick lakini hazikujibiwa. Baadaye Mzava akasema kuhusu video yako, akasema kesho nimalize mzee, utaona kukusumbua mwanangu, kiroho safi. Kama nilivyokuletea umeshindwa kufanya kazi tuliyokubaliana, basi unirudishie pesa niangalie mambo mengine. Na kuomba, lakini sisi familia, pesa na kazi zisivunje ukaribu wetu. Kaka akaja akajibu Ellis Mzava kwamba kaka, mpaka nikusanye watu washanunulia material. Bila hivyo to shoot video kaka. Anasema bila hivyo to shoot video. Kayumba akasema mkubwa wangu, hii video naona kama haiwezekani. Kwa hiyo cha kufanya kakangu, naomba unirudishie pesa yangu leo, kibinadamu tu kakangu. Ina maana baada ya kuona amezungushwa na video hakuna kinachoonekana kushutiwa, basi akaomba kurejeshewa pesa yake. Akaweka nyingine ambao wanaendelea kuchati na Mzava. Mzava akasema kaka zangu, nanilia akasema subiri niongee na Ray. Mzava akamjibu subiri niongee na Ray. Akasema kaka zangu kaka zangu naomba sorry, Ray ndio akasemaje, Ray ndio anazungusha mchongo wako. Mara mwisho nimeongea na yeye, mimi niko na yeye, akaniambia tupange siku, nikipanga anasema subiria. Afu baadaye tarehe 20 akaja akamtext tena, bro hapa ambaye anasema Ray anazungusha mchongo wako ni Mzava, anamwambia Kayumba. Baadaye Kayumba akaja akamtafuta tena tarehe 20 ya mwezi wa 3, I mean tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2023, akasema bro, akapokea akasema subiria pesa yako, nilikuwa nimeshaitoa, niko naomba warudi nikupe. You see, akatuma na voice note hapo ambayo hatujafanikiwa kuisikiliza. Baadaye akamcheki meneja yake Rayvanny jamaa. Akasema meneja, inakuwaje? Hiyo ilikuwa ni siku nyingine sasa ambayo ni Thursday. Hivi bosi, mnaonifanyia ni sawa kweli? Akaweka kiulizo. Ina maana gani ya kuwa ndugu ya kufanya kazi pamoja? Meneja akamjibu, bosi, mbona uliongea na Ray, shida imekuwa nini tena? Akasema maana Ray alisema ataongea na Mzava. Anasema Ray aliniambia kuwa, hapa akajibu sasa yeye Kayumba. Ray aliniambia kuwa ataongea na Mzava anirudishie pesa yangu kama hawezi kushuti, ili ikiwezekana ni shuti na mwingine, ila mpaka leo hii kakangu, wiki zimepita kimya. You see? Afu akaja akatuma tena ujumbe mwingine mkubwa akasema mimi sitowasumbua tena kwenye simu Ray na Mzava. Nahisi kabisa wanaona mimi ni msumbufu, simu zangu hawapokei, hilo lipo sawa, huenda wapo bize. Ila wakumbuke hii ni haki yangu na nilikuja kuomba msaada kwenu, mnisaidie kama mdogo wenu, na nikajinyima ili tupate kitu kikubwa na kizuri sana. Sasa imekuwa kama tatizo, kama wangekuwa wapo tayari wangeniambia tu, mi mbona ni muelewa mdogo wao, ningefanya mambo yangu mengine.
Meneja akaja akamjibu hapa akasema naomba nifanyie kazi, sisi ni familia. Familia bwana, pesa na mambo mengine ni madogo sana kuharibu ukaribu wetu. Kwa nadhani mpaka kesho tutapata mwafaka. Akaweka alama ya kushukuru. So ni namna ambavyo hizo ni chats na uthibitisho ambao Kayumba ameuweka ama ameuthibitisha dhahiri kabisa kwamba kuna nini kinachoendelea na ni kitu gani alichofanyiwa. Sasa kwenye comment kila mmoja amekuwa na jambo lake la kuzungumza, watu wameandika mambo mengi tofauti tofauti. Kwa mfano kuna Kusa kanambia pole kakaangu, ni Mungu tu. Sema asante ndugu yangu. Chinbees amesema nimefanyiwa hivyo hivyo mdogo wangu na siwezi kusahau hii hasara maisha yangu yote, siwezi kusahau in my life. Kaweka hivyo akasema kweli kabisa brother. Mwingine Zesti tunakumbuka alishawahi kuzinguana na Rayvanny na walishawahi kutoleana maneno mazito kabisa hawa watu wa Mbeya wote. Zesti alisema da, kwa jinsi unavyopambana na maisha yalivyo magumu, hiyo pesa ni nyingi sana, alafu imechukuliwa poa tu, hii dhuluma wazi wazi. Watu kibao wameweka comments zao hapa na wengine wakitoa pole na visu kibao. Sasa sijui wewe ambaye hujafanikiwa kuona ujumbe kupitia account ya Kayumba una kipi cha kutueleza? Tuandikie kwenye ulimwengu wa comment, usisahau kusubscribe maana Hatua TV with you everywhere.